Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa utani baina ya Harmonize pamoja na meneja wake wa zamani unaendelea kama kawaida, na imefikia hatua mpaka kwenye mitandao ya kijamii unaonekana kuendelea tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakihisi. Harmonize ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuweka video ambayo unaweza ukawa unaiona kwenye hii video ambayo unaitazama hapa ndani ya HBTV. Ni video ambayo inamuonesha mwanaume ambaye ni mfupi kwa kimo, lakini pia ni mwanaume ambaye amejaliwa kuwa na upara, kwa sababu anakuambia watu ambao wamejaliwa kuwa na upara mara nyingi ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana kufanikiwa kwenye maisha yao. Yaani ni watu ambao wana mafanikio makubwa kwenye maisha yao, aidha kwa future ama huenda pia wakaja wakapata bahati yoyote ile ya kuwapa mafanikio. Hii ni kauli tu ambayo watu wamekuwa wakiongea. Coming to the reality, sihitaji kuamini sana kama vile ambavyo wengi huwa wanasema, maana mtani kwetu yupo mmoja na maisha yake ni kama ya kwangu tu has_billion. Unaambiwa kitendo cha Harmonize kuweza kuiposti hiyo video haikutosha. Aliposti video akionyesha kipengele ambacho huyu jamaa alikuwa anacheza, anaserebuka na alikuwa yuko tumbo wazi kama kawaida, na pembezoni kuna ulabu anasemaga wenyewe, kuna glass fulani hivi ambayo ilikuwa imejaa pombe ambayo alikuwa ana celebrate nayo, maisha yakawa yanaenda kwa namna kama hiyo. Harmonize mara baada ya kuweza kuiona hii video, imembidi aweze kuiongezea na caption ambayo inasomeka kwa namna ifuatayo: kwa haraka haraka nikajua ni bosi wangu wa zamani. Du, hakika duniani wawili wawili jamani, na anavyopenda kupati, yani ni yeye kabisa, yani na anavyopenda kupati ni yeye kabisa. Anavyosema kupati, of course ameandika kwa lugha ya Kiswahili, amesema KUPATI, yani kupati, ambayo ni lugha ya Kiswahili iliyoweza kutoholewa kwenye lugha ya Kiingereza ambayo inafahamika kwa jina la party, party ya sherehe, anavyopenda kusherehekea. Ni Kiswanglish kwa namna moja ama nyingine, tunaweza tukasema hivyo. So Harmonize aweza kufanya hivyo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na bila has_billion nikaipata, ningesema hii ni kwa ajili yenu nyie wana has_billion ambao wamekuwa mgetune in kupitia hapa ndani ya HBTV kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mtandaoni. Sasa shida imeanza kitendo cha yeye kuweza kuandika hivi. Kuna baadhi ya watu wamekuja na kuanza kumlaumu kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine wakaja wakasema komesha Konde Boy, yani endelea kukandamiza mpaka wakandamizike kama ambavyo walikuwa na kukandamiza wewe, yani kutesa ni kwa zamu. Na live kuna comment zaidi ya 2000 ndani ya masaa 20 ambazo zimejitokeza kutokana na hii post ambayo alikuwa ameiandika. Kwa mfano, Habib Boy anakuambia anachanganya madawa hapo, sema kwa kuwa ni mfupi aelewe tu, hata akianguka haumii, si hapa si pale, yaani haumii tu, mwache achanganye madawa kama kawaida. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wamekuja, kwa mfano ninaye kungwi wa Kimakonde, yani Makonde sawa na Harmonize, amekuja akasema yaani Mr Mendes, yani yeye imembidi tu amtaje moja kwa moja, yani Mr Mendes. Watu wamekuwa ni wengi ambao wanazungumzia hili na kila mmoja anajaribu kuzungumza kwa namna ambavyo yeye anaona ni sahihi zaidi. Yani has_billion ikanibidi nikusogezee pia kama ambavyo nimeweza kuipokea. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Mayunga wa Lutanga anakuambia kweli wawili wawili. Naona kwa huyu anakuambia ni Pierre pure kabisa, lakini Harmonize amesema bosi wake wa zamani. Je, Pierre alishawahi kuwa bosi wake wa zamani? Sijui, nadhani Pierre hayuko hivyo. Lakini watu wengine pia walikuwa wanaendelea hapa kuweza kutoa comment kwa kile ambacho wao walikuwa wanakiona kwamba ni sahihi zaidi. Wengi wamecheka, wengi wameenjoy, wengi wameweza kufurahia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hii comment ambayo Harmonize alikuwa ameiposti, then mtakaja akareply. Lakini pia kwa kile ambacho Harmonize pia alikuwa ameweza kukiweka. Kuna mtu mwingine anaitwa Tanzanite akakwambia ndo yeye huyo, huoni mpaka tumbo, then akaendelea. Lakini Hemed Media anakuambia maokorofi hayo, unachokitafuta utakipata. Hapa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kila mmoja anazungumza kila ambacho yeye anakiona. Kwa mfano, kuna ambao wametoa majibu positive, lakini kuna ambao wametoa majibu negative. Kuna ambao wamemuunga mkono Harmonize na kuna ambao pia wameweza kwenda kinyume kabisa na kile ambacho yeye alikuwa amekiandika. Kwa mfano, Mark Jason anakwambia tusi, siwezi kulisoma hili, akasema wewe huna hata shukran, Makonde mweusi. Tusi, wewe huna hata shukran, Makonde mweusi. Huyu ni mtu ambaye amekuja hapa kwenye hii caption ambayo Harmonize ameiweka na kaamua kusema kwa kile ambacho yeye alikuwa amekisema. Yeye yuko negative kabisa na kile ambacho Harmonize amekisema na yuko positive kwa upande wa pili. Lakini watu wengine pia hapa wamepata airtime ya kuweza kuja hapa na kumpongeza, lakini wengine pia wameweza kusema baadhi ya vitu ambavyo viko kwa upande wao wanaviona kwamba ni positive zaidi. Kwa mfano, Simon anakwambia najua unamsema Sallam SK, acha akamtukana. Wewe ni yule bosi mkubwa duniani, yani wewe yule ni bosi mkubwa duniani, usimfananishe na kina jembe wako wanaokulima kila inapoitwa leo, yani kila siku. Lakini mtu mwingine anakwambia piga kazi, achana na siasa, tilalila nyingi unapoteza fomu yako, si hainisitui wala labda, we endelea na siasa maana huna lingine. Huyu ni Samuel, naona yeye ameamua kumponda, lakini oni kwamba naye pia ameamua kutoa kile ambacho yeye anakiona. Lakini kwa upande wa Taylor anakuambia ni yeye kabisa, na anavyoonekana hauwezi ukabisha kabisa. Mwingine akamtagi moja kwa moja akamwambia kwamba Sallam SK, njoo usome caption boss wangu. Lakini mtu mwingine akwambia ni bonge la ngoma, wakati wimbo haujasikika kabisa, bongo bwana. Lakini watu wengine wanaongea mambo mengi. Kwa mfano Twanga Tiza anakuambia acha kuunga unga clip wewe, waambie fani wako wajirekodi wakutumie posti, sio kuiba clip za watu kwenda. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema. Lakini Musa anakuambia du, I say duniani wawili wawili kabisa, yani amefanana na the big boy Sallam SK. Hivyo so kila mmoja ameweza kuzungumza kile ambacho yeye anajisikia kuzungumza, lakini O in O wanatoa maoni kwa kila ambacho wamekiona. Has_billion mimi ningesema hii ni kwa ajili yenu wote ambao wamekuwa mkitune in kupitia HB TV, na nitahakikisha pia nawasogezea his update ili muendelee kufahamu ni mambo gani ambayo yanaendelea Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, kutokana na hiki ambacho kimeandikwa, kutokana na hiki ambacho kimeonekana hapa, hebu niambie ni kitu gani ambacho umejifunza kwa kile ambacho Harmonize amekiposti. Yapi pia ni maoni yako katika posti hii ambayo Harmonize ameiweka? Unaweza ukaniambia wewe ni nini ambacho unakiona, then tuungane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine ambayo itajitokeza, ili niendelee kukupasha zaidi habari ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kutune in kupitia hapa ndani ya HB TV, lakini pia naomba nikukaribishe ili uendelee kutune in kwa ajili ya kujipatia update zingine. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya updates nyingine nyingi zaidi. Out.
Usisahau kusubscribe, kulike na